Itakuwa ni end of mwaka wa masomo.
So let's talk about hiyo Miss and Mr. IAA. It's been a while hatuna hiyo event. Mi tangu nimekuja sikushuhudia. Lakini kwenye serikali yenu mmekileta hicho kitu, kwanza hongereni sana.
Thank you.
Ni kitu cha aina gani na ni platform ya aina gani kwa mwanafunzi?
Hii ni event ambayo inabeba watu wengi sana ambao they have different ujuzi. I'm speaking about media people, videographers, photographers, fashionists, designers na kila mtu ambaye ana direct contact ya kuweza kuwa katikati ya hiyo platform. So yes, and one of the biggest plan ni event kuwa a very huge event, kuwa kubwa kwa kadiri Mungu atakavyonisaidia na kwa kadiri nitakavyoweza kulipush.
Sawa, ninayo maombi binafsi, lakini pia kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha. So I use this platform mimi kama Modoo kuomba baadhi ya vitu. Lakini kabla ya kwenda huko kwenye kuomba baadhi ya vitu, ningependa nifahamu kidogo, wewe ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu ambaye naamini juu ya utendaji kazi, lakini pia mimi ni mtu ambaye naamini juu ya kujituma sana.
I got you. Kubwa sana hiyo. Point tatu muhimu hizo kama za Msimbazi, au sio?
Yeah.
Sawa, niko na maombi kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia kwa niaba yangu sisi tunamaliza, lakini wengine pia wanaweza wakawa benefit. Miongoni mwa maombi mengine pia ni kero ambazo zinaendelea pia ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha. One among of it, au one among of them ni swala la miundombinu ya maji. Sana sana kwa wanafunzi ambao wanakaa hostel. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na hilo. So mtu anaweza kutoka floor ya juu kule kuja kufuata maji chini. Ni changamoto na yani uongozi mwingi umepita hapa katikati bado Yeah.
Hujafanikisha.
Kwa hiyo hilo ni ombi, ningependa tu li note.
Thank you.
Lakini kingine ni kuhusiana na mfumo wa ulipaji wa ada pia. Sasa hivi tunalipa mara tatu kwa mwaka. Lakini sawa, ni nzuri ambapo vyuo vingine labda hakuna. Lakini ukizingatia hali za wazazi, sio wanafunzi wote wanasoma kupitia mikopo ya elimu ya juu.
Sawa.
Kwa kulikuwa kuna suggestion kwamba kama kungekuwa kuna uwezekano wa kushauri management tukawa tuna mfumo wa kulipa ada mara nne, kwa maana asilimia 25, 25, 25, 25. Pengine ingepunguza ile burden kwa wazazi kidogo kwenye swala la ada. Hilo la pili. Lakini la tatu pia, mimi nishamaliza huko, lakini pia ningependa kuwapigia chapuo kidogo mawaziri. Wanafanya kazi kubwa sana na ningependekeza mimi kama binafsi zile posho ambazo back in the days zilikuwepo zikaja zikakata hapa katikati zirudi tena. La, kama zikirudi basi zirudi katika mfumo imara sana kwamba mtu anafanya kazi lakini he or she expect baada ya muda fulani kuna posho fulani angalau ya kumpoza kidogo. Hali kadhalika kwa nyadhifa nyingine pia za uongozi, lakini najua huko labda anahusika sana speaker. Sawa, lakini pia sio kila mtu ana uwezo wa ku access smartphone na kuingia mtandaoni. Kuna njia nyingi sana za kufikia kutoa matangazo kwa watu. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu tuna suggest kama kuna uwezekano kukaa kuna a local radio station ambayo tayari ushafanya research kila kitu na ilikuwa ianze tu. Issue tu ni management. Ikawepo radio station ambayo ina operate ndani ya chuo. In case kama kuna tangazo, kunakuwa na speakers ambazo zinakaa maeneo muhimu kama ni kantini, library au sehemu ambazo watu wengi wanakuwa wanapatikana. Na ni kitu ambacho ni possible kabisa, vyuo vingine nimeona wanafanya. Kwa hiyo tungetamani kama hapa kwetu kingekuja, hata kama sio very soon, lakini likianza hata kwenye nyadhifa uongozi unaokuja likawa limekamilika, na imani itakuwa ni jambo zuri sana. Nadhani ni hayo tu, hayo ni maombi. Kama kuna mengine nitakutafuta zaidi tuzidi kuongea.
Sawa. La.
Okay, haujashika namba ya girlfriend wako?
My girlfriend?
First lady tunaita.
First.
Haujaishika? Na kama hujaishika ni kwa nini?
I knew you were coming on that part.
Okay.
Nimeshika kichwani.
Unaweza ukataja zile za mwanzoni usimalizie mwisho?
Za mwanzoni, yes.
Okay.
0748.
Then?
Za mwanzoni.
Okay, sawa, ngoja niweke jokes kidogo hapo.
Okay.
Unadhani ndio wife material ako na features zote ambazo unazihitaji za mwanamke ambaye Wa maisha yako?
I love her.
To the point gani ya kutuonyesha kwamba kweli unampenda?
To the good point.
Okay.
To the good
What's her name?
Not really. Not yet.
Okay, labda inaanziwa na jina gani? Is she from Uhasibu?
Could be.
Could be oh 100%.
Could be ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, could be nje ya chuo cha Uhasibu Arusha.
Is so smart like you?
Yep. Very smart. Smart in what terms labda pengine?
Smart in mind, smart.
Yep.
Brown skin girl?
Human beings, they guess.
Okay.
Since it's a joke, then human beings, they guess things.
Okay, kwa una wasiwasi. Kwa nini is it so hard kwako kutaja jina lake? Hauoni kwamba inamtengenezea mazingira ya kusema kwamba maybe tupo wengi?
Hapana. She don't like it pia.
Okay.
Since she knew me kwamba nipo kwenye leadership stuff and not only ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, pia mimi ni hata huko nje. And she used to say I'm too much popular to people because of leadership things. And then binafsi yeye hapendelei sana. And hata mimi naona na kila sababu ya kulisupport hilo.
You feel so proud of her?
Very proud.
How did you meet?
You want me to go with a story?
A short story. Ilikuwa ni moments gani? Labda ilikuwa ni party?
A very good moment. A very good moment.
Ilikuwa ni
Is that the only thing I can say? A very good moment.
So were you the first to introduce yourself kwake au yeye ndo
Question marks.
Tupige story kidogo hapo tu, tugande kidogo hapo. Wewe ndo ulimjitoa muhanga?
I don't know. I don't know what I can say, but it was a very good moment and ni moment ambayo pia siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu. As a good memory ya mimi na yeye.
Okay. Unadhani na kitu gani ambacho wanawake wengine hawana?
Very unique.
Like
She's very talented.
ako na talents gani?
Ni mshauri mzuri kati ya nyingi alizonazo, lakini moja kati ya vitu vikubwa alivyonavyo ni mshauri mzuri sana.
Okay, na ni mshauri ana apart from school anajiengage na kitu gani kingine?
Business. She do business.
Okay. So mko na chemistry ya kimasomo pia, labda the same course?
Not really.
Different.
Since I said it could be ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha ama nje ya chuo cha Uhasibu Arusha.
Tusha conclude tayari kwamba ndani ya Uhasibu Arusha. So the point you need ni kujua tu kwamba mko na chemistry ya masomo pamoja.
Ah, no.
Sio?
No.
By the way, nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Okay.
Thank you.
Mimi nimemaliza bana na ndugu yangu hapa. Apart from kupiga story na rais, nilikuwa napiga story na mtu wangu, mshikaji wangu since way back. So jukumu lako hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe. Bonyeza, alafu kuna kialama fulani cha kengele kitatokea. Kiguse pia.